Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa katika viwanja vya 834 Makutupora mkoani Dodoma. Na kubwa zaidi leo, vijana wa JKT waliomaliza mafunzo ya awali kwa mujibu wa sheria operation miaka 60 ya JKT leo wameweza kumaliza ama wameweza kuhitimu mafunzo yao. Sasa hapa tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza na moja kati ya vijana waliomaliza mafunzo haya ya JKT. Huyu si mwingine ni Alfani Mohamed ambaye ni mlemavu wa ngozi, na hii ni mara yangu ya kwanza kuona kijana wa namna hii akishiriki mafunzo ya namna hii ambayo hakika ni mafunzo yenye ukakamavu. Na hapa Alfani anazungumza namna ambavyo alivyoweza kushiriki mafunzo hayo na namna ambavyo alivyoshiriki bega kwa bega na wale watu ambao sio walemavu. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Mafunzo of course mafunzo yalikuwa mazuri. Kipindi tumeripoti mara ya kwanza kidogo tulikuwa bado tuna uoga uoga, tulikuwa hatujazoea kambi, mafunzo pia tulikuwa hatujazoea, lakini baada ya kozi kuanza, namna tulivyokuwa tunaishi na wakufunzi wetu kidogo tukawa tumeshaanza kuwazoea. Kidogo tukaanza kuzoea kozi na mafunzo tukaona kidogo yanaenda sawa. Japokuwa kuna baadhi ya sehemu tulikuwa tunakwazana na wakufunzi wetu, lakini kuna baadhi ya vitu tukawa tunavirekebisha.
Alfani, hebu niambie wewe ni mtu mwenye ualbino.
Ndio. Ndio.
Hebu waambie wenzio sasa, imekuwa ni mtu akijiona labda ana hali fulani kujitokeza kwenye mambo kama vipi wewe umeweza kumudu hiyo hali?
Ndio.
Hebu wa motivate wenzio waweze kujitokeza kwenye mambo haya.
Kwangu mimi ninachotaka kwa motivate wenzangu, yani kuwa mtu mwenye ualbino sio kwamba yani huwezi kufanya kitu chochote. Ualbino sio kwamba ndio ulemavu, hapana. Unaweza kuwa albino lakini ukawa unaweza kufanya kitu, kwamba yani ni kujiamini, kikubwa kujiamini kwamba unaweza. Mimi niliporipoti hapa, cha kwanza nilipokelewa vizuri na nilipendwa na wenzangu ambao nilikuwa nao. Japokuwa mimi ndo nilikuwa mwenyewe mtu mwenye ulemavu tofauti na wenzangu. Lakini niliporipoti hakuna ambao alikuwa ananikejeli, hakuna ambao alikuwa anaonyesha dharau, wote walinipenda na tukawa tunashirikiana kwa pamoja. Na nguvu kazi ya wakufunzi wenzangu, wakufunzi wetu pia walitumotivate kwamba tupendane wote kwa ujumla. Na mimi kuanzia siku hiyo nikajiona kwamba hata mimi naweza. Kumbe ualbino sio shida, kuwa albino sio tatizo, albino pia tunaweza. Na mimi wakufunzi wangu wakawa wananimotivate, wananiambia kwamba unaweza. Na mimi kwa hapo nilipokutana na wenzangu nikawa nafurahia, naona mazingira, nikasema kweli albino tunaweza. Nachotaka kuasa albino wenzangu au watu wenye ulemavu wote kwamba ulemavu kisiwe chanzo cha mtu kujiona kwamba hawezi. Yaani ulemavu ndio iwe chanzo cha mtu kuwa na nguvu, yaani kujiona yeye anaweza, ni strong kuliko mtu wa kawaida. Yaani kuwa mlemavu sio kwamba huwezi. Kuwa mlemavu unatakiwa ujiamini kwamba mimi naweza. Mimi ni mtu wa kawaida kama mtu mwingine. Ulemavu sio chanzo cha nini? Cha kuto kujiamini. Na pia nachotaka kuasa, maana najua wengi walemavu wanaogopa kwamba tukienda watu tutanyanyasika kambini, kambi za kijeshi tutanyanyasika, tutadhalilika kwa sababu sisi ni walemavu, nini kwamba sisi ni maalbino, kwamba hatuna nini, hatuwezi kufanya kazi wanazoweza kufanya. Hapana, sio kweli. Sisi tunaweza kama watu wengine wa kawaida, na tunaweza tukafanya kazi za kawaida kama kwata, tunaweza tukapiga gwaridi la kijeshi, tunaweza tukapiga. Kwa hiyo mimi nachotaka kuasa wenzangu kwamba wasiogope, wawe na moyo wa uvumilivu, ujasiri, uhodari kwamba wanaweza, na wasiwe na uoga, wawe kama watu wengine wa kawaida.
Sawa, huko mtaani watu wanaamini kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi kuingia jeshini.
Ndio.
Ndivyo mentality ya watu huko mtaani iko hivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Unafikiri kwako wewe hili limekaaje, kwamba ni kweli watu wenye ulemavu hawezi kuingia kwa jeshini kama watu wanavyoamini huko mtaani?
Hapana, sio kweli. Yaani watu wenye ulemavu sio kwamba hawawezi jeshini. Miaka ijayo natumaini wenzangu pia kama mimi, walemavu kama mimi, watazidi kuwa jeshini na watakuja jeshini wengi kwa ujumla, na watafurahia maisha ya jeshi. Maisha ya jeshi ni mazuri, na hatimaye jeshini hamna kunyanyasika, hamna anayenyanyasika jeshini. Jeshini tunapendana na tunatiana nguvu na morali. Kikubwa ni morali. Ukiwa na morali kila kitu jeshini kinawezekana.
Okay. Kulikuwa na special treatment kwako au ulikuwa unashiriki kama wenzako?
Ya, nilikuwa na tushiriki kama wenzangu. Kwa tuna kama kwenye mabio kukimbia mchaka mchaka, tulikuwa tunashirikiana wote kwa pamoja kwa upendo, na Uvumilivu pia tulikuwa tunashirikiana.